Naomba Mheshimiwa Karia unanisikia pamoja na Oscar. Ziko klabu zina tabia ya kuchukua vijana na kuwasajili na kuwaweka benchi. Hilo jambo halipaswi kutokea kwa Serengeti Boys. Asiwepo mtu mwenye klabu yake kumsajili kijana huyu alafu akaende kuua kile kipaji, achezeshe watu wengine, kipaji kinakufa, wakati tunakihitaji hiki kipaji kitusaidie kuqualify kwenda World Cup. Kwa hiyo kila klabu itakayokuja kaeni nayo, moja ya masharti mtakayoingia nao ni kwamba lazima mtu huyu acheze. Kama hawezi kucheza, basi turudishie mtu wetu, tumtafutie sehemu nyingine ya kwenda kucheza, kwa sababu bila kucheza hawezi kukua, bila kucheza hawezi kupata experience, bila kucheza hawezi kuwa na exposure, na fitness yao haitakuwa njema, wakati tunahitaji kama taifa 2030 watuwezeshe kuingia kwenye World Cup. Asiwepo mtu yoyote wa kulaumu na kunyoosha kidole na kutafuta maneno ya kuwakebei na kuwadhalilisha vijana hawa ambao ni mashujaa wetu. Ukitaka kuwaza kunyanyua na kusema neno lolote, cha kwanza tafakari tu kwenye miaka yako 17, umri wa miaka 17 uliokuwa nao, ulishawahi kuleta heshima gani kwa nchi? Kwenye miaka yako 16, 17 ulishawahi kuipeleka bendera ya taifa wapi na nchi ikajadiliwa kwa wema? Ukiona kwamba hujawahi kufanya lolote kati ya hayo, kalale. Kaa kimya, kalale. Kaa kimya, kafanyeje? Kwa sababu hauwezi kuwa na ujasiri wa kunyoosha na kuwadharau vijana waliopambania heshima ya taifa lao, bendera ya nchi yao, uhuru na wimbo wa taifa letu kwa kiwango hiki ambacho dunia imeona kuna nchi inaitwa Tanzania na kuna watoto na vipaji. Naomba Mheshimiwa Karia unanisikia pamoja na Oscar. Ziko klabu zina tabia ya kuchukua vijana na kuwasajili na kuwaweka benchi. Hilo jambo halipaswi kutokea kwa Serengeti Boys. Asiwepo mtu mwenye klabu yake kumsajili kijana huyu alafu akaende kuua kile kipaji, achezeshe watu wengine, kipaji kinakufa, wakati tunakihitaji hiki kipaji kitusaidie kuqualify kwenda World Cup. Kwa hiyo kila klabu itakayokuja kaeni nayo, moja ya masharti mtakayoingia nao ni kwamba lazima mtu huyu acheze. Kama hawezi kucheza, basi turudishie mtu wetu, tumtafutie sehemu nyingine ya kwenda kucheza, kwa sababu bila kucheza hawezi kukua, bila kucheza hawezi kupata experience, bila kucheza hawezi kuwa na exposure, na fitness yao haitakuwa njema, wakati tunahitaji kama taifa 2030 watuwezeshe kuingia kwenye World Cup. Asiwepo mtu yoyote wa kulaumu na kunyoosha kidole na kutafuta maneno ya kuwakebei na kuwadhalilisha vijana hawa ambao ni mashujaa wetu. Ukitaka kuwaza kunyanyua na kusema neno lolote, cha kwanza tafakari tu kwenye miaka yako 17, umri wa miaka 17 uliokuwa nao, ulishawahi kuleta heshima gani kwa nchi? Kwenye miaka yako 16, 17 ulishawahi kuipeleka bendera ya taifa wapi na nchi ikajadiliwa kwa wema? Ukiona kwamba hujawahi kufanya lolote kati ya hayo, kalale. Kaa kimya, kalale. Kaa kimya, kafanyeje? Kwa sababu hauwezi kuwa na ujasiri wa kunyoosha na kuwadharau vijana waliopambania heshima ya taifa lao, bendera ya nchi yao, uhuru na wimbo wa taifa letu kwa kiwango hiki ambacho dunia imeona kuna nchi inaitwa Tanzania na kuna watoto na vipaji.